Waje inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie hii video ambayo ameiposti Ostaz Juma kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ostaz Juma bana ameposti moja ya video akiwa anaimba nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo nyimbo hiyo inaitwa Yatapita. Ostaz Juma bana amekuwa mpinzani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini ameonekana akiimba nyimbo hii. Hii nyimbo imekuwa pendwa sana kwa kila mmoja. Watu wengi wamekuja na kushangaa Ostaz Juma kwa ambavyo huwa anampondea Diamond na kumkandia, imekuweje anaimba nyimbo hiyo. Lakini Ostaz Juma hajaishia hapo tu, amemkumbusha Zuhura ambaye ni kipenzi cha Diamond Platnumz, amemkumbusha mapenzi yao na wao yatapita, kuwa akumbuke mapenzi penzi lake kati yake na Diamond na lenyewe litapita kama mapenzi mengine yalivyopita. Lakini Ostaz Juma bana ameandika moja ya caption yake safi kabisa kwa baada ya kuposti video hiyo, ameandika hivi: sipendi kifua, napenda sura nzuri na shepu. Oh, sipendi kifua, napenda sura nzuri na shepu. Ni maneno ya Dynamo kamwimbia mpenzi wake Zuhura, akaweka emoji za kucheka. Hapendi kifua, anapenda sura nzuri na shepu. Ni maneno ya Diamond, ni maneno ya Dynamo ambaye ni Diamond Platnumz kamwimbia kipenzi chake Zuhura. Moja ya video hiyo ambayo nimependa na wewe tushare mawazo kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video hii hapa ambayo ni ya Ostaz Juma akiimba nyimbo ya Diamond Platnumz Yatapita, huku akimsii kuwa penzi la Diamond na Zuhura litapita. Kwa hiyo asijisahau wa focus kwenye mziki wake, mapenzi haya yanapita tu. Hebu tukatazame moja ya video hii hapa ambayo Ostaz Juma ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kweli yatapita, na hii yatapita. Namkumbusha mpenzi wako wa Kizanzibari kwamba yatapita, yana mwisho. Hayo mapenzi yenu yatapita na yana mwisho. Asijisahau, afanye mziki na afanye maisha, asiendekeze mapenzi. Yatapita, yana mwisho. Na katika nyimbo hii Dynamo umeonyesha kuna vitu navipenda mwanamke awe navyo, awe na sura nzuri, awe na shepu. Maana umevitaja, mwanamke awe na sura nzuri, awe na shepu. Dynamo nakukubali wewe kwenye ukweli hapo kwamba ana sura nzuri, awe na shepu. Umevitaja kwenye hii nyimbo, awe mwanamke mwenye sura nzuri, awe na shepu. Hujapenda kifua, umependa sura nzuri, umependa shape. Hujapenda kifua, hujapenda kifua, umependa sura nzuri na shape. Kuna funzo kwa mtu fulani hapo. Bye, niko Nairobi, bado nipo Kenya, sirudi Tanzania, sirudi.
Nadhani umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea na umemsikia Ostaz Juma alichokuwa anakiimba kwenye nyimbo hiyo na kumshauri na kumsii Zuhura mapenzi hayo yatapita na afocus kwenye mziki wake. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii kwenye uwanja wa komenti, wakiandika komenti zao safi kabisa kama huyu hapa. Huyu hapa alisema hivi: e bwana, Diamond anamtesa sana huyu jamaa anavyomfuatilia du aisee, mpeni kazi pale Wasafi getini tu, maana anamfuatilia sana kuliko hata familia yake. Aisee, kweli njaa mbaya sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kumekucha, kumekucha kaka kubwa jinga, akili kisoda, ulishachuja kaka, huna jipya, upo kama punga vile. Lakini huyu hapa, Mungu kakupa sura, kakupa shepu, akaweka emoji za kucheka. Hajasema kakupa kifua, akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, una nini wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, si hata pesa zako zilipita. Oh, si hata pesa zako zilipita kama mapenzi ya Diamond na Zuchu atakavyokuja kupita. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, jamaa wewe inawezekana ukawa shoga, Una nini? Ona wivu, unamwonea wivu Diamond. Mwanamke amekushinda mafanikio, mwache, usijaribu kufosi muwe sawa, utaishia pabaya mwisho wa siku. Usione watu wamekaa kimya, ila wameshakuchoka Ostazi. Akaweka emoji za makasiriko. Lakini kiboko wa WCB huyu. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, hata huo upumbavu na ufanya yana mwisho, pumbavu wewe. Lakini huyu hapa wala baba huyu jamani. Lakini huyu hapa kwa sasa hivi inaonyesha umeikubali nyimbo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha umeikubali nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, matokeo yako utayapita, matokeo yako utayapata tu. Lakini huyu hapa yatapita kweli jamani. Lakini huyu mwingine alikuja akasema, mbona hufanani na mambo unayoyafanya wewe mzee? Oh. Mbona hufanani na mambo unayoyafanya wewe mzee? Ni kweli hafanani na mambo anayoyafanya. Oh. Lakini huyu hapa yatapita kweli kama yalivyopita kwa Zari, Tanasha, Hamisa, Wema Sepetu na wengine, na wewe yatapita. Kwa hiyo mama, jipange kisabuni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, muda mwingine huyu mzee anasema ukweli, sema sisi tunaona kama vile anamchukia Diamond, lakini anafikisha ujumbe kwa Zuchu kuwa penzi lake na yeye litapita kwa sababu Diamond anamtumia Zuchu. Lakini huyu hapa, wewe mzee wewe, Simba akakufanya nini? Wewe lalamika Simba apige pesa. Oh mzee, wewe lalamika Simba apige pesa eh? Hatimaye kwenye wimbo ya Nitapita, akaweka emoji za kucheka hapo sikupingi. Hatimaye nimesikia kwenye wimbo ya Nitapita, akaweka emoji za kucheka hapo sikupingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema, bwana Diamond anamtesa sana huyu kijana. Lakini huyu hapa, unatafuta kiki nao wamegoma kumjibu. Oh, unatafuta kiki nao wamegoma kukujibu ili kukupa kiki ya kweli. Mkubwa wote huo huoni aibu? Oh, Ostazi, ukubwa wote huo huoni aibu? Kama tulivyomsikiliza Ostazi Juma akizungumza kwamba yatapita, mapenzi ya Diamond na Zuhura yatapita, kila kitu kitapita duniani, sisi wenyewe tutapita, sisi wenyewe ni wapitaji katika hii dunia. Kwa hiyo kila kitu, everything lazima kipite. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu tuwe tupite salama, yani tumalize mwendo wetu salama. Na hayo ni maneno ya wadau, lakini nakuomba weke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.